TumeyaTaifayaUchaguzi inazialika taasisi na asasi za kiraia zenye nia ya kutoa elimu ya mpiga kura katika uchaguzi mdogo wa madiwani katika kata 14 za Tanzania bara. Uchaguzi huo unatarajiwa kufanyika siku ya Alhamisi tarehe 13 Julai mwaka 2023 katika kata zifuatazo: kata ya Bosha iliyopo halmashauri ya wilaya Mkinga, kata ya Bunamala halmashauri ya mji wa Bariadi, kata ya Kalemawe halmashauri ya wilaya ya Same, kata ya Kalola halmashauri ya wilaya Uyui, kata ya Kinyika halmashauri ya wilaya Makete na kata ya Kweshemshi iliyopo halmashauri ya wilaya ya Korogwe. Kata nyingine ni Magubike iliyopo halmashauri ya wilaya ya Kilosa, kata ya Mahege halmashauri ya wilaya ya Kibiti, kata ya Mbede halmashauri ya wilaya ya Mpimbwe, kata ya Mnavira halmashauri ya wilaya ya Masasi. Nyingine ni kata ya Ngoywa halmashauri ya wilaya ya Sikonge, kata ya Njoro halmashauri ya wilaya ya Same, kata ya Potwe halmashauri ya wilaya ya Muheza na kata ya Sindeni iliyopo halmashauri ya wilaya ya Handeni. Taasisi au asasi inayotaka kutoa elimu ya mpiga kura inatakiwa kuwasilisha maombi kuanzia tarehe 14 hadi 20 Juni mwaka 2023 kupitia barua pepe ya info@nec.go.tz au uchaguzi@nec.go.tz. Barua ya maombi inatakiwa kuainisha mambo yafuatayo kuhusu taasisi au asasi husika: iwe na usajili kwa mujibu wa sheria za Tanzania, iwe imefanya kazi nchini kwa kipindi kisichopungua miezi 6 tangu kusajiliwa kwake. Ikiwa taasisi au asasi husika inahusisha watendaji wa kimataifa wawili, ni lazima wawe wa Tanzania. Taasisi au asasi iwe haijahusishwa na uchochezi au kuvuruga amani na iwe tayari kujigharamia katika kutoa elimu ya mpiga kura. Aidha, maombi hayo yanatakiwa kuambatishwa na nakala ya cheti cha usajili na katiba ya taasisi au asasi husika, majina ya viongozi wa juu, anwani kamili ya makazi na namba za simu za ofisi na viongozi wa taasisi au asasi hiyo, na ratiba inayoonyesha tarehe na mahali ambako taasisi au asasi inatarajia kutoa elimu ya mpiga kura. Tume haitahusika na utoaji wa rasilimali fedha za kugharamia utoaji wa elimu ya mpiga kura kwa asasi zitakazopata vibali. Tangazo hili limetolewa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi.